Mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, mbele yako ni kikundi cha judo na karate kinachoongozwa na Constable Vumilia Thomas Mafuru, nami msaidizi wake Constable Boaz Majura Mdemu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi hiki cha judo na karate kipo tayari kwa maonyesho mbalimbali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni kikundi cha judo na karate kutoka kwa askari wahitimu wa mafunzo ya uhamiaji. Kwa idadi yao wapo 28 wakiongozwa nami Constable wa uhamiaji Vumilia Mafuru Thomas. Kwa kibali chako naomba kuonyesha onyesho hilo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kikundi hiki cha judo na karate kipo tayari kwa maonyesho mbalimbali. Onyesho linaloanza hivi sasa ni onyesho la kata ya Iron Shodan. Mheshimiwa mgeni rasmi, Iron Shodan hii ni kata ya kwanza kwenye mchezo wa Shotokan. Kata hii ina jumla ya miondoko 21 ambayo inaambatana na mapigo pamoja na blogu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kata hii inasaidia askari hawa kuwa na uwezo wa kupambana na adui zaidi ya mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, onyesho linalofuata hivi sasa ni onyesho la kata ya Iron Sandan. Kata hii ya Iron Sandan itachezwa na askari wanawake. Hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, inaashiria kwamba ni kwa jinsi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kata hii ya Iron Sandan inamsaidia askari huyu kuwa na uwezo wa kupambana na wahalifu zaidi ya mmoja, kwani ina miondoko mizuri ya stance kama inavyoonekana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kata hii ya combination namba 2 ni kata nzuri sana, kwani ina mapigo ya hatari sana. Ni vyepesi sana kumzuru adui, kwani inatumia mapigo ya ngumi pamoja na mateke. Mheshimiwa mgeni rasmi, onyesho linalofuata hivi sasa ni Mheshimiwa mgeni rasmi, askari huyu mwanamke ameweza kudhibiti vyema. Mheshimiwa mgeni rasmi, onyesho linalofuata hivi sasa ni onyesho la kumlinda kiongozi pale ambapo kunatokea shambulizi la kushtukiza. Kiongozi anarudishwa nyuma, kiongozi anatolewa huku wa mbele wakiendelea na mashambulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, onyesho linalofuata hivi sasa ni onyesho la ukakamavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, askari hawa wanawake watavunja tai hizi kwa kupiga Kibali. Mheshimiwa mgeni rasmi, onyesho linalofuata hivi sasa, kila askari huyu atavunjiwa tofali kifuani huku akiwa amelalia misumari. Onyesho linalofuata hivi sasa, askari huyu atavunjiwa tofali kichwani. Mheshimiwa mgeni rasmi, onyesho linalofuata ni onyesho la kuvunjia mbao mgongoni. Hii inaashiria ni kwa jinsi gani askari yao walivyotimamu na kwa jinsi gani askari yao walivyo wakakamavu. Askari huyu atavunjiwa ubao kifuani. Mheshimiwa mgeni rasmi, askari huyu atavunjiwa ubao katika eneo la paja. Mheshimiwa mgeni rasmi, askari huyu atavunjiwa ubao katika eneo la tumbo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii inaashiria ni kwa jinsi gani askari hao walivyokomaa na walivyopata mafunzo kiwakati. Na hapo ndio itakuwa mwisho wa onyesho letu la leo.
Na kareti, kwa kibali chako naomba kutoa kikundi uwanjani.
Ni kwa sababu ya muda tu, lakini mambo yalikuwa ni mengi. Wana uwezo mpaka mtu akapigwa mbao kwenye matafunio halafu hayatoki.